Welcome to the Rogers Kakasungura YouTube channel. If you're watching this, make sure you click the subscribe button and remember to turn on your notification bell. I have seen some news on the media and I'm like, maybe people are using public resources wrongly because maybe they are lacking an avenue to loot. I have read that Kenya Police and the NTSA officials are currently undergoing a training in Japan. Maafisa wa polisi na maafisa kutoka NTSA wako pale Japan kwa mafunzo how to reduce road traffic accidents. You know, I'm a driver in Kenya. Though not a long-term driver, nimeendesha gari, this is my, tukifika mwezi wa tatu, is my fourth year on the road. I've driven a car to Mombasa, driven cars to Nairobi, I've driven cars to Nakuru, I've driven cars to Eldoret, I've driven cars to Kisii, I've driven cars to Kisumu, and I've driven cars to Eldoret, major cities in Kenya, and in the villages because I do charity work. Let me tell you, Maina, the greatest problem we have in the Republic of Kenya, in the accidents we are having, number one, the rogue systems, both in the police service and in the NTSA service. And the problems we have in these two institutions don't even need a training to know how to deal with them. I'll give you several examples. You know yourself better as a driver. So many people in Kenya as we speak, they didn't attend school to be accredited as competent drivers. All they did, kitu kidogo. Not about competence. Okay, kuna wale walienda shule kama mimi, ni sawa. They went to school and trained. But unafika at the finals, mukienda road test na askari, nakwambia ndugu, jua unaelewa Kenya vile iko. Ukileta duka 2,000, ripoti yako inakuwa safi. So you go to a road test with a manual car, you don't even know how to change gears, but because you gave 2,000, unakuwa approved, unapewa driving license, unanunua gari, unaenda kujitrain. Sasa kwa experience, I have walked and driven along the roads. Police have colluded with matatu drivers. A matatu without a valid insurance cover is allowed to operate because the driver can afford to remit 50 shillings a day to the police. Unapata gari yenye haijafanyiwa inspection, haina inspection certificate for 10 years, is allowed to operate as a matatu on the road. Unapata gari ingine sijui walienda wakatoa kwa shimo wakaileta kwa barabara. The condition itself is so poor that hata ikitembea kwa barabara inafanya kara churu, churu, tu, chaka, chaka, inakimbia. Lakini unapata kwamba police are allowing this matatu to operate kwa sababu the driver can be able to afford something. Ladies and gentlemen, now who is the problem? Is it NTSA? Is it the police? Is it the driver? Or lack of training? Even if they come from Japan, I wish I had received even the photo is here, by the way, iko hapa. Even if they come from Japan today, again tomorrow, you will find them on the road collecting bribes. That's the problem with Kenyan police. We can undergo trainings every day.
We can use public resources to travel to India, Japan, wherever, Singapore, to go and benchmark. But my dear friends, the same, same disease still remains. So mimi wakati nimesoma hapa, eti Kenya Police and NTSA officials are undergoing training in Japan on how to reduce road traffic accidents, I wonder how many police officers have been captured on camera wakipewa pesa na matatu, they have never been interdicted to punish people and they know this is wrong, this is right. How many? Nobody. Give me a list. Tuseme this year, like now in December, we witnessed so many grisly road accidents. And some of them unasikia they never had valid insurance cover, zingine sijui zilikuwa down na nini, hazijawahi enda service, nini nini, but they are still on the road. How many police officers have been interdicted so far wenye walikuwa kwa traffic joints and they left that car operate? Nobody. And then we say sasa, we are going to Singapore, we are going to Japan for a training. The problem ailing this country is about corruption. Shida imesumbua taifa la Kenya ni mlungula kidogo. Corruption everywhere, especially the police. Na hii pesa ya polisi wanapewa kwa barabara, wewe hujui vile inatumika. Pesa ikitoka kwa polisi pale kwa barabara, kwa traffic police officer, inakuja kwa ofisi, inapeanwa kwa base commander. So traffic police officer at the station level wako na mdosi anaitwa base commander. Base commander pia ako na mdosi. Huyo mdosi ako na mdosi mwingine. Huyo mdosi mwingine ako na mdosi mwingine. So mdosi yule wa juu kabisa anapiga simu kuja chini, mdosi wa pili, huyu junior wake, anamwambia, "Leo nataka tu ka 2,000." Haya, huyu amepigwa simu kuja chini, na huyu anachukua simu anapigia huyu mwingine wa chini tena, anaambia, "Leo nataka ka 3,000," so that 3,000 ikitoka chini ikikuja kwake, anatoa 1,000 yake anarudisha kwa huyu 2,000. So by the time the order inafikia traffic police officers, unapata wamepewa pressure ya kucollect bribe ya almost 20,000 in a day. So na huyu polisi pia wa traffic wanaongeza pia yao, inakuja tuseme 25 a day. So wakichukua 25, polisi wa traffic anatoa 5,000 yake, anapeleka 20,000 kwa base commander. Base commander anatoa yake 5,000, anaipeana kwenda juu. Inaenda, inapanda, inapanda, inapanda to the top. So the police traffic officers you see on the road, they are not there kwa decision yao wenyewe. Wako pale kwa sababu imetoka juu ikakuja chini, na hiyo pesa wakicollect inatoka chini inaelekea juu. That is how corruption is rooted in this country. Mtu akipewa, kwa mfano ni kutengeneza nyumba, contractor. Huyu contractor ile pesa ako nayo, kuna mtu alimuunganisha na hiyo kazi, lazima akata ampatie. Haya, kuna yule mtu sijui ni wapi, mpaka ifikie cabinet secretary pale mahali yako. Unapata contractor amebaki na pesa ile kidogo anaweza fanya ni kumwaga mchanga, amwage na oil, barabara itwe lami. That is how corruption is rooted. So Wakenya, mimi nimeona pesa yenu tax inakuliwa pale Japan, ati wameenda training ya kureduce accidents. Mimi nashangaa sana na nashindwa, who has bewitched this country? God bless you.